Imani baada ya imani. Na Baba, ni asante kwa maana utanena na watoto wako. Mimi nasimama kama chombo chako, nitumie kama jinsi unavyotaka. Wacha Bwana mapenzi yako yatimizwe katika ibada hii. Tunapinga hila zote katika ulimwengu wa roho, tunapinga mkuu wa anga, tunapinga yule mwovu ambaye analeta usingizi katika wakati wa neno, anayeleta udhaifu, anayetuchukua mawazo na kututoa kwenye mpango wa Mungu na kutupeleka nje. Kuanzia sasa hana mamlaka na hana nafasi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, natangaza ya kwamba kila mmoja atatoka katika nyumba hii, hatua mpya imeumbika ndani yake. Twakupa sifa na utukufu katika jina la Yesu, tuomba tukiamini, amen. Patie Yesu makofi mazuri. Naweza keti katika jina la Yesu. Kwa wageni basi, leo nataka kuzungumza ujumbe ambao utakusaidia kusonga kwenye hatua nyingine. Napenda kufundisha, maana nyakati hizi ni nyakati za hatari, na bila neno la Mungu unaweza potelea ukifikiria uko kwenye barabara iliyo sawa. Haleluya! Lakini leo nataka kuzungumza kuhusu imani. Sauti bado ina ile heko. Nataka kuzungumza kuhusu imani. Imani ndicho kitu ambacho Mungu anakitazama kuliko kitu chochote katika maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Imani ndicho, sijui naweza sema ni chombo ambacho Mungu anakitazama sana. Na sisi sote tuko na imani, kwa sababu imani ndiyo imetuokoa, na imani ndiyo tumemwamini Yesu kwa imani, si kwa kuona, lakini tuko na imani na tunashuhudiwa ndani yetu ya kwamba yeye yu hai, hayuko tena kaburini. Tunashuhudiwa ya kwamba alikufa na akafufuka, na kushuhudiwa kwenyewe tuna uhakika. Haleluya! Hata kama sijamuona, nina uhakika Yesu alifufuka, nina uhakika Yesu yuko hai, na ninaziona kazi zake, ninayaona matendo yake, nasikia sauti yake. Bwana asifiwe. Sasa imani, kuna imani nataka niiongelee leo, mbali na imani ya kawaida. Imani nataka niongelee inaitwa imani inayobeba matokeo. Sema matokeo. Niongezee sauti, sema matokeo. Haleluya, matokeo. Maana matokeo ni kazi za Mungu zinazoonekana ndani yako. Watu wa dunia ama wa ulimwengu hawawezi kumwelewa Kristo kwenye maisha yako mpaka wayaone matokeo ambayo hayo matokeo ni matokeo ya kiungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hayo matokeo, ongeza hii kitu mzee. Hayo matokeo ndiyo yanayosababisha ya watu wamwone Mungu kwenye maisha yako. Kama umeokoka na hakuna changes kwenye maisha yako, hakuna mtu anaweza kumkubali Mungu wako. Ambia neighbor, hakuna.
Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu wanataka vitu vya kuona. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa Bwana Yesu alikuwa anatenda miujiza ili watu wapate nini? Kumwamini. Ndiposa Yesu alisema hata kama amniamini, ziaminini hizi kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wa Yohana walikuwa mpaka Yohana mwenyewe aliyemleta ama aliyeleta habari za Yesu, kuna wakati alipitia kipindi akawa gerezani na akaa anauliza, mbona huyu jamaa nilikuwa nanena habari zake haji kunitoa? Akatuma wanafunzi, nendeni mkamuulize ni yeye twamngoja ama ni mwingine. Haleluya. Walipokwenda kwa Yesu, Yesu akawaambia, mpelekeeni Yohana ripoti hii, mwambieni viwete wanatembea, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, mabubu wananena. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe unaenda kuuliza mtu, nendeni mkamuulize ni yeye ama tumgoje mwingine. Yeye alisema pelekeni ripoti, viziwi wanaona, viwete wanatembea. Haleluya. Kazi za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sema imani inayobeba matokeo. Kwa sauti kidogo, imani inayobeba matokeo. Matokeo kama kwenye maisha yako hayana matokeo, hayana mabadiliko, kufa moyo katika Mungu ni haraka. Hauwezi tembea na Mungu ambaye haumuoni kwenye maisha yako. Si ni kweli? Tuko pamoja kanisa? Lazima utembee na Mungu ambaye unamuona kwenye maisha yako. Na Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wako na imani nyingi lakini hazina matokeo. Watu wako na imani lakini haina nini? Ni mapenzi ya Mungu kila mwaka huo umesonga kwenye kiwango chengine. Mwambie neighbor, ni mapenzi ya Mungu kila mwaka huo umesonga kwenye kiwango chengine. Hata wewe ukiwa na mtoto tangu muingize standard 1, mwaka mwingine anakuja bado anaregeshwa 1, mwaka mwingine anakuja anaregeshwa 1, utasema huyu mtoto ni bumbumbu. Haleluya! Lazima ufurahi baada mtoto alikuwa mwaka wa kwanza darasa la kwanza, mwaka wa pili akaenda darasa la pili, akiendelea anaenda la tatu mpaka anafika. Naye Mungu ni Mungu wa kutoka hatua moja kwenda nyingine. Ambia mtu Mungu wa viwango. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa imani inayoleta matokeo na imani isiyoleta matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tuione imani ambayo inaleta matokeo. Mungu hafanyi kitu chochote mpaka kwanza aione imani. Mwambie mtu mpaka aione imani. Nisomee kitabu cha Waibrania mlango wa 11:6. Haleluya. Ko sawa. Tuko hapo. Waibrania 11:6. Nimesikia tu tuanzie hapo, si alikuwa kwenye mpango lakini nasikia tukianzia hapo Tutasaidika.
Amen. Amen.
Haya, soma basi.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko.
Mtu anayekwenda kwa Mungu kwanza lazima aamini kwamba yeye Mungu yuko Number one, hakuna mtu amemwona Mungu.
Amen.
Lakini ndani yetu tuna msukumo wa hakika. Kwa hivyo tunapo, maandiko yanasema, yasemaje dada? Ehe.
Lakini
kwanza, ehe, imeanza. Anza, anza chap chap.
Lakini pasipo imani Haiwezekani.
umeanza. Anza kumi na sita.
Lakini Pasipo imani
Lakini pasipo imani
haiwezekani kumpendeza.
Haiwezekani, haiwezekani. Mwambie Mungu, mtu hapo, haiwezekani.
Haiwezekani Kumpendeza.
kumpendeza. Ehe.
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu,
ili umpendeze Mungu lazima unapokwenda kwake. Ehe.
Lazima aamini kwamba yeye yuko.
Kwanza number one, imani lazima Mungu aione. Lazima uamini kwamba yeye yuko. Ehe.
Na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Number 2, anawapatia thawabu ama anawajibu wale wanaomtafuta.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaongea kuhusu imani, haleluya, inayobeba matokeo. Imani inabeba matokeo. Kama unaenda kwa Mungu na hauna imani, usitarajie matokeo. Mwambie neighbor. Mwambie neighbor, usitarajie matokeo.
Usitarajie matokeo.
Imani inayoleta matokeo lazima, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Imani inayobeba matokeo lazima iandamane, haleluya, iandamane na hatua unayochukua. Bwana Yesu asifiwe. Imani lazima iandamane na nini? Hatua. Hatua katika Isaya 60 anasema inuka uangaze. Usipoinuka hakuna kuangaza. Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Inuka uangaze. Sasa fungua nami kitabu cha Yakobo. Hapo hapo tu Waebrania mbele kidogo, Yakobo 1. Haleluya. Tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kitu kimoja kinafanya imani hazileti matokeo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu kinafanya imani isilete nini? Matokeo. Hiyo iko niondolee. Imani isilete nini? Matokeo. Kitu kinachofanya imani isilete matokeo ni kusikia, ni unakuwa, toa hiyo heko tena unairegesha. Unakuwa msikiaji mzuri lakini si mtendaji wa kile unasikia. Unakuwa msikiaji mzuri. Neno la Mungu ni mbegu ya kutia mimba. Haleluya. Unapopata neno la Mungu ni mbegu. Tuko pamoja?
Amen.
Ile mbegu inaumba muujiza. Sasa muujiza ule uzalike, kuna hatua ya kutenda lile neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kuna wakati nilihubiri nikasema Mungu anataka kukubariki, lakini ni kama umejifungia kwenye baraka. Lakini ujumbe Mungu alionipatia, kuna watu wengi waliusikia, na walipousikia wakasisimuka, na hata wengine wakasema kwa mioyo yao nitachukua hatua. Lakini baada ya masiku shetani huliiba lile neno ili usichukue nini?
Hatua. Lakini kuna yule ambaye anakatalia, anasema hii neno haitaibiwa, lazima nitachukua hatua. Baada ya ibada, mama mmoja, mama akanifata akaniambia, "Pastor, hii neno nimesikia na leo nitachukua hatua." Nikamuuliza, "Wachukua hatua gani?" Akaniambia, "Pastor, nitanunua drum set kanisani." Nafikiria tunaziona ni matunda ya mbegu ambayo ikatengeneza mimba alafu ikazaliwa. Sasa tunaona ambayo, hebu soma 22. Yakobo 1:22.
Amen. Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu.
Ali mkijidanganya nafsi zenu. Lakini iweni watendaji wa neno, si wasikiaji tu. Maana kusikia ni kuzuri, lakini kusikia haiwezi gusa Mungu akaachilia muujiza wako mpaka uchukue hatua.
Amen.
Mwambie mtu baraka iko kwenye hatua, haiko Kwenye kusikia.
Baraka iko kwenye hatua.
Na kama ingekuwa kwenye kusikia, tungekuwa sote hapa tumefika mbali sana, maana ni wasikiaji wazuri. Mwambie neighbor, wewe ni msikiaji mzuri. Uko kwengine jaza mwenyewe. Haleluya!
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Sikia, soma dada.
Lakini iweni watendaji wa neno,
Lakini iweni watendaji wa neno,
wala si wasikiaji
wala si wasikiaji tu. Yaani hiyo tu ni kuonesha kuna kitu zaidi.
Amen.
Usiwe msikiaji tu, maana ukiwa msikiaji tu bado kuna kitu cha kufanya baada ya tu.
Amen.
Haleluya! Si wasikiaji tu, ehe.
Hali mkijidanganya nafsi zenu.
Ehe.
Amen.
Nafsi, sema nafsi.
Nafsi.
Sema nafsi.
Nafsi.
Hiyo kitu inaitwa nafsi. Nafsi, nataka ushike sana hiyo kitu na Nafsi.
Nafsi.
Nafsi ni ubinafsi. Nafsi inaweza kukushuhudia kweli, ukifanya hivyo kweli wewe unaona kuna kitu itapatikana. Haleluya! Kweli hata kama una msukumo sana, unajua huyo sasa ni shetani anaingia kwenye nafsi, anakwambia ndio, hata kweli kweli una msukumo, lakini una uhakika gani ukitenda ndio hivyo? Haleluya! Lazima ushinde kitu kinaitwa nafsi. Nasema lazima ushinde kitu kinaitwa nafsi. Ukitaka kumpendeza Mungu, shinda nafsi, maana nafsi inaweza kuzuia hata kuingia mbinguni. Nafsi inaweza kuzuia Mungu kukufikisha mahali alitaka kufikisha. Tuko pamoja?
Amen.
Haya, twende. Mafundisho hana haraka, kwa hivyo nipate tu polepole. Aha. Asifiwe Yesu.
Amen.
23 kwa ajili ya wakati wetu.
Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia Katika kioo.
Rejelea tena. Jiangalia uso wake katika kioo. Kwa sababu, anza tena dada. Ehe.
Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu,
Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, kwa maneno mengine, kusikia hakuwezi zalisha kitu.
Amen.
Kuna kitu cha kufanya baada ya kusikia. Haleluya!
Amen.
Hata Yesu, Bwana Yesu asifiwe,
Amen.
Angekufa kwa imani, aseme sasa niko mbinguni, wacha nikufe kwa imani, nishakufa, wacha nifufuke kwa imani, tungeokoka?
Hapana.
Kanisa, tungeokoka?
Hatungeokoka.
Ilibidi aache utukufu wake mbinguni, ilibidi aache nafasi kubwa, wazee 24, malaika wenye uhai, viumbe vyote vinamwabudu.
Amen. Amen.
Akavaa mwili wa binadamu, akaingia kwenye Kinachoitwa matendo, maana imani pasipo matendo imekufa. Haleluya! Mimi nakwambia Yesu angekufa kiimani, akae tu heaven, ambaye shetani sasa, mimi nishakuja duniani, nisha dedi, nishafufuka, wachilia watu. Shetani angemwambia ng'o, mpaka nikuone nikucharaze viboko Yesu. Kama we ni mwanamume shuka hapa duniani nikucharaze viboko, nikuweke kwenye msalaba. Maandiko yanasema wakati Yohana anaona yale maono ya mtu kuja kumwokoa mwanadamu, akaona malaika mmoja mwenye nguvu anasema, nani ana uwezo wa kukifungua hicho kitabu na kuvunja mihuri yake? Maandiko yanasema hata malaika hawakukiangalia, wote walikaa hivi, nani? Wanachungulia kwa jicho, nani ataanza? Yohana akasema, ole wetu, tumekwisha. Jina la Bwana libarikiwe. Akaona malaika mwingine ametokea, akamwambia Yohana, usihofu, yuko mmoja mwana-kondoo wa Mungu azichukuae dhambi za ulimwengu. Huyo ana uwezo wa kukifungua kitabu na kuvunja mihuri yake. Haleluya! Yohana akamwona mwana-kondoo ametoka kwenye kiti cha enzi. Yohana anashangaa. Wacha nikwambie leo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafasi kubwa zilizo duniani watu hataki kutoka. Hata governor hataki kutoka kwa hiyo nafasi, ni tamu. Hata president hata, yani anatoka, maana katiba inamsukuma. Angekuwa na uwezo angekaa hapo, ni tamu.
Amen.
Kila mtu anakusifu, kila mtu anakuimbia Kenya yetu Kenya. Haleluya, ni wewe tu. Haleluya. Yesu alikuwa anasifiwa, lakini maandiko yanasema upendo wa Yesu ndiyo uliyemsukuma kuacha heshima. Maandiko yanasema akajifanya eh? Hata alipogogomewa, maandiko yanasema mtu aliyegogomewa msalabani ni laana, lakini alichukua laana yetu, alichukua magonjwa yetu, alichukua udhaifu wetu, alichukua umaskini wetu. Haleluya! Ili sisi tusiwe masikini, tuwe matajiri.
Hallelujah.
Ambia neighbor, wewe ni tajiri, maana umekwisha lipiwa deni na Bwana Yesu. Mpatieni Yesu makofi mazuri. Hayo makofi ni ya sub chief. Mpatieni Yesu yake. Glory to God.
Amen.
Mwambie mtu wewe umekwisha lipiwa deni. Hata hii roho ya umaskini unapenda mwenyewe kujifunga nayo, ni kama ndoa umefungana nayo na mmekula kiapo, umasikini usijaribu kuniescape. Lakini leo sema nakataa. Kuna vitu lazima ufunguke uanze kuvikataa, maana usipovikataa vitakukumbatia. Katika ulimwengu wa roho tumepewa mamlaka ya kukataa hayo maroho yafanye nini? Yaondoke. Usipotamka na mamlaka, Yesu akasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nguvu zote za yule muovu. Sasa ni mamlaka gani? Kutamka, kujitambua. Haleluya, haleluya. 23, sikia, anza soma dada kwa chapchapu.
Kwa sababu mtu akiwa ni
Nelson uko hapa. Kwa sababu
mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu,
mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu wala si mtendaji,
wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo.
Alafu akaenda, endelea.
Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Lakini
Na ndiposa unaona, hebu nisikize vizuri, ndiposa unaona sisi wanaume tunaendaga tunasahau, lakini wadada wana hekima zaidi. Hata kama walijiangalia na kioo ya nyumbani, hizi bagi tukizifungua hapa, vioo vidogo vidogo havikosi. Haleluya! Tuvifungue sahihi, Tutatupa vioo hapa mpaka mtashangaa. Haleluya. Maana hata akienda chooni ashakitoa. Mdomo unakunjwa. Haleluya. Akienda, haleluya, akiwa kwa basi, basi anaenda ashatoa kioo. Unamwona tu dakika 5 asharegesha ndani. Sasa maandiko yanasema kwa nini? Kwa maana Biblia inasema ati mtu ambaye ana imani isiyotenda ni sawa na mtu anajiangalia kwa kioo, akienda amesahau. Sasa wadada hawasahaugi, ndio posa wanabeba nyingine. Nimesahau. Iko sema iko sawa. Unamwona anaendelea, anaregesha. Lakini wewe ndugu ukienda mpaka uambiwe, we vipi wewe? Rudi nyuma nikufuti. Kuna nini? Kuna sembe imebakia hapa, unaanza wajua nitokula sima na samaki sahihi. Haleluya! Wamama wanahakikisha hakuna ugali utabaki.
Amina.
Pigie Bwana makofi mazuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Imani anajisahau.
Amen.
Sema imani inayobeba matokeo.
Imani inayobeba matokeo.
Ni kutekeleza neno.
Ni kutekeleza neno.
Sema vizuri, ni kulitenda neno.
Ni kulitenda neno.
Si kulisikia tu.
Si kulisikia tu.
Utakapokuwa msikiaji hakutawahi kuwa na matokeo.
Amen.
Na hata wengine wakianza kubarikiwa utaanza kuwaita majina. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndiposa nataka nikwambie kuna mambo Mungu anataka kuinue. Wacha nikwambie mpendwa. Kuna mambo Mungu anataka kuinua maisha yako, akutoe mahali umejifunganisha, akuweke kwenye maisha yenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Yenye Bwana Yesu asifiwe. Pale tumefundishwa ni Warumi sijui 4:21 hati au Wafilipi 4:21. Pale anasema ya kwamba Mungu ambaye ni baba wa utajiri wote anaweza kuwajaza kila namna ya kitu mnachokihitaji. Si ndio? Yes, ni baba wa utajiri, anaweza. Nani alikuambia ukiishi maisha ya mateso ndio unaenda mbinguni? Kwanza wale watu wanaishi maisha ya mateso hawaendi mbinguni, maana kazi yao kulaumu watu. Nakwambia hawa watu wa siku hizi hata mtu anakuona akupita. Sasa hiyo yote ni kusengenya umeanza, na ni imesababishwa na nini? Imesababisha na kufinyika kimaisha. Mtu anapita na gari yake anatupia watu vumbi, sijui nini, huyu mtu alaaniwa kabisa. Tayari analaaniwaje na amebarikiwa? Ni wewe ndio unajitia kwenye mashida. Haleluya. Yaani unabaki ukiongea tu ovyo ovyo tu. Watu wana magari tangu anunue, hiyo ni kifo hiyo. Yaani unaongea tu, shetani ashindwe. Sema kuanzia leo. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo kila roho iliyonifunga mahali si nafasi yangu leo iondoke. Haleluya. Nataka ubarikiwe. Haleluya. Nataka ubarikiwe hata waliokujua waone neema ya Bwana katika maisha yako. Ukibarikiwa hata wale walikuwa kupatia heshima watakupatia heshima. Ukiona mtu apewe heshima hana kitu. Ambia neighbor, ukiona hakuna heshima huna kitu. Heshima inapewaga watu wenye kitu. Ai? Ama nyinyi wa kiroho sana mnielewi? Heshima inapeana watu wenye ki. Kule kwetu kuna mzee mmoja alifariki. Na huyo mzee alibarikiwa na watoto 10. Wasichana wawili, vijana 8. Na wale vijana wako pale nyumbani wakubwa. Lakini walikuwa na kijana wao mdogo alikuwa anafanya kazi bandarini poti. Na alikuwa na nafasi nzuri. Sasa siku mzee alikufa, wale wote tukaulizwa, sasa mzee amekufa nyumbani, tunafanyaje? Wote wanaangaliana, si ni kuzika, ni kuzika. Mzee mmoja mwenye hekima akatoka akauliza, bwa mdogo Ana ripoti ya haya mambo? Ambia bado hatujampigia. Sasa simgempigia bwa mdogo ndio atueleze twafanya fanyaje? Bwana asifiwe. Walipompigia bwana mdogo wakamwambia mzee ametuacha leo asubuhi, hata tuko na wazee ndio tunaona. Okay, bwana mdogo akasema fanya hivi, niko very busy, itabidi mumpeleke mochari akae wiki 2 ndio nitakuja. Na beli yote mochari nitalipa, na sanduku nitakuja nalo kutoka huku, naja na sanduku. Waambie watu wasifanye mchango, alafu nendeni kwa mzee fulani, chukueni ng'ombe mchinje, watu wakule wiki nzima. Maagizo ya bwana mdogo yakashikwa na kila mtu. Ai, ndio sasa mlikuwa mnahangaika, bwana mdogo ana suluhu. Ni suluhu ni nini? Ni hii. Ambia mtu suluhu ni hii. Maana watu walikuwa wanajikuna kichwa, tukimpeleka mochari pesa itatoka wapi? Sijui nini nani, na mocha sijui ni 300, lakini oh, haleluya! Akawekwa wiki 2. Bwa mdogo siku hiyo anakuja na watu wa kazini, vitambi vitambi wameshuka. Bwa mdogo ni mdogo, wazee wako pale labda kwa cha bwa mdogo umekuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwa mdogo anasema nimekuja na suti 2 mpya, avalishwa zote. Haleluya! Mzee anawekwa ana mpaka mzee hata amekufa lakini ana smile. Jina la Bwana libarikiwe. Ambia mtu hii aibu. Sema hii aibu. Mungu nakataa aibu. Maana maandiko anasema alichukua maskini wetu ili sisi tufanyike. Mbona siwasikii? Tufanyike? Asijawasikia. Tufanyike good. Sasa mtu ashafanya exchanging. Wacha nichukue maskini, chukua hii. Alafu wewe nao umeketi na utajiri yote. Kusikiaga lakini hakuna hatua unachukua. Na ni milionea huyo amekaa. Sema leo nakataa. Naingia kwenye hatima yangu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Naingia kwenye hatima yangu. Tuko pamoja?
Amen.
Imani lazima. Sema lazima.
Lazima.
Kama itazaa muujiza lazima iwe na matendo.
Amen.
Kama itazalisha miracle. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima iwe na matendo. Kama ina matendo imekufa. Nisomee Yakobo mlango wa pili 14. Ndugu zangu 14.
Ndugu zangu, Yafaa nini mtu akisema ya kwamba ana imani lakini hana matendo?
Amen.
Je, ile imani yaweza kumwokoa?
Tosha. Swali, je, ile imani yaweza ikamwokoa? Kama uko na imani na haina matendo, swali unaulizwa, ile imani inaweza ikafanya kitu? Tuko pamoja? Mpendwa, unaweza okoka, tuko pamoja, na ukakaa kwenye kanisa ya kiroho kama hino mwaka mpaka unazeekea hapo, hakuna kitu, hata harufu ya smeli ya watu wasikie kuna harufu ya kautajiri kidogo. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Kuna roho inaitwa ufukara. Sema ufukara. Sema roho ya ufukara. Naichukia sana. Ufukara ni mtu anafanyaga kazi lakini hana mapato yanayokaa. Ana mapato ya kupita tu. Yaani ni kama pesa inakuja nasema tuna pass. Nilikuwa napita lakini nikaona nikusalimie. Huyo. Yaani pesa zinakusalimiaga zikie. Lakini leo nataka nikuombee pesa zisikusalimie, zifanye kikao. Haleluya! Sema fedha. Sema fedha. Fanya kikao hapa. Nimechoka na vile mnapita. Kuanzia leo nimewatengezea room, mukija mufanye kikao.
Niwatumikishe wakati ninahitaji. Haleluya. Unajua natakana unabarikiwa mpaka unazitumia fedha kwa ile kitu unachohitaji. Wajua kuna wakati unatumia pesa kwa kitu usicho, yaani ugonjwa ndio unahitaji. Ukizitumia kwa magonjwa ni kuhitaji kweli? Mahitaji si ni kununua ploti, kujenga, kukaa vizuri. Haleluya. Watoto wasome shule mzuri, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wewe hukusoma, ukifika mahali wacha watoto wako sasa wafike zaidi ya wewe. Ambia mtu hivyo. Sema watoto wangu, si uongee vizuri, watoto wangu waende viwango vya juu kuliko mahali mimi nilifika, katika jina la Yesu. Na hiyo ndio baraka ya watoto kwa mzazi. Yeah? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mpaka hata watoto wenyewe wasikie huyu hii familia ilituzaa kwa wakati unaofaa. Sio mpaka watoto wanaweza sema si tungebadilishiwa hao wazazi. Yaani wanafika mpaka wanasikia tungebadilishiwa tukakuwa na babake Mose. Babake Mose anatunza kina Mose. Ah! Sema kuanzia leo watoto wangu wataenjoy kwangu katika jina la Yesu. Hata kama hauna, ninakutangazia utapata katika jina la